Unaona nimekuambiaje?
Ronwen Williams anacheza mkwaju wa kwanza kwa Yanga Afrika. Azizi Ki anakosa penalti, hakutoka mbali, pale pale aliporuka goti lile.
Kazi ya mlinda mlango ni kuhakikisha mpira usiingie golini, haina ulazima wa kuidaka na kuimeza. Ukisikia goalkeeper, maana yake ni kuhakikisha tu mpira hauingii kwenye neti, na amefanikiwa Ronwen Williams.
Nilikwambia Baba Bless.
Wakati huo
Sikwambia mastaa wengi wanakosaga penalty.
kijana Marcel Allende naye anakwenda kujibu mapigo
Umeona? Hmm?
Mara nyingi penalti zake wanapiga kulia kwa goalkeeper katika penalti sita za mwisho.
Ila ile ya penalty siku hizi hatuwezi kumuona.
Djigui Diarra amekaa kama mnyonge mnyonge, lakini ndio wanazitoa hivyo hivyo.
Huyu ni maarufu kwa
Jigi weka mpira ule ndani ya kamba, kubaya kule, huwa afiki mtu huko
kwenye bati kule, juu ya bati kabisa. Hata kama goalkeeper angekwenda kwenye uelekeo ule, kuikuta ni ngumu. Imepigwa kwenye bati za neti. Ni penati ngumu kwa mlinda mlango kuziona, lakini ni penati hatarishi kwa mpigaji, kwa sababu huwa zinakutana na mwamba au huwa zinapaa kabisa.
Augustine Okrah, Okrah Meji, penalti nyingine kwa Yanga Afrika ya pili hiyo, mguu wa kushoto. Ronwen Williams ana macho yanatisha tisha hivi, amejaa golini. Okrah, oh, incredible. Super, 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 super. Nilikwambia huwa anafungika, sio kama majini.
Na alimhamisha kampeleka kulia kwake, hesabu zikakataa za Ronwen Williams. Composure ya Okrah imempoteza mlinda mlango,
Gaston Sirino,
Yesu saidie.
miongoni mwa matukio ambayo atayakumbuka ni kukosa penalti kwenye mchezo wa Nedbank
Unajua tunaangalia nini?
dhidi ya Maritzburg mwaka 2020.
Penalty.
Penalti yake ile ilikula chuma cha penalti.
na penati hainuniwi. Gaston Sirino amenuna.
Wacha tuone Sirino.
Daka.
Yetogo, kipa anacheza Jigi.
Ametema.
Nilikwambia upete, penati hainuniwi. Ukiinunia penati unapoteza mwenyewe concentration.
Tumia akili.
Augustin Sirino anakwenda
Tumia akili.
Wanaanza upya, wanaanza upya.
kwake penati, Kigigi alidashi vizuri kama anakwenda kushoto
Wanaanza upya. Yeah.
Tumia akili.
alafu akarudi kulia. Hesabu nzuri, amewarudisha nyuma Aziz Ki, ambaye ana uwezo wa kupiga mkwaju lakini machachari mchezoni.
Wameanza upya. Sasa hapa, sasa Yanga wanaenda kutupa karata yake ya mara ya mwisho.
Nilikwambia mara kuna wakati alishawahi kucheza penalti akakosa.
Hii ni karata ya mwisho kwa Yanga. Wakichemka imekula kwao.
Ona
Na kweli mara hii kakosa tena, na nilikwambia hata Marcel Allende mara nyingi hupiga kwa kulia kwa kipa na akapiga kule kule.
Nafasi ya pili tena hii.
Dickson Nixon Job mara nyingi naye hupiga kulia kwa kipa,
Nahodha huyo Bukoba.
na mara nyingi hunyanyua mpira ule unanyanyuka kimo fulani ni tandama.
Sasa hizi ni nyakati ambazo kwa golikipa ambaye anapigiwa timu yake imetoka kukosa penalty, asipokuwa na utulivu huwa ana panic na anapoteza concentration pia. Kazi kwa Ronwen Williams sasa kurudisha concentration yake mchezoni.
Diki penalti zake nyingi hunyanyua. Wacha tuone. Mwamuzi anamwambia twende, nyanyua tanga hilo. Dickson Job. Job kipa anacheza.
ametema.
Nilikwambia kulia ananyanyua.
Yanga mmetoka.
Kama kuna sehemu ambayo wachezaji wengi wanakuwa wagumu kupeleka mpira na kujua ni sehemu rahisi kuliko kumfunga mlinda mlango
Nilikwambia this is the last last chance kwa Yanga.
No, no, no.
ni pale pale ambapo huwa anatoka.
We have another chance.
Golikipa ni yule
No.
We have another.
anachobaki katikati ya goli. Dickson Job amechagua kwenda opposite na mguu wake, lakini mahesabu ya Ronwen Williams yakaamua kwenda kule ambako Dickson Job aliupeleka mpira.
Hatuandai watu, hatuna wapiga penalti, ndio tunasubiri.
Yanga wamekosa Ribeiro Costa. Ni vita ya weka niweke, gonga nigonge. Tumaini limebaki kwa Djigui Diarra. Ambia wenzie tulieni, kichwa kichwa, tuliza kichwa.
Tulieni, anafungika tu Ronwen Williams, fundi wa mpira huyo Ribeiro Costa.
Fundi wa kwanza alikosa, fundi wa pili akakosa.
Huyu anatumia mguu wa kushoto kama Stephane Aziz Ki.
Mara nyingi watu wa kushoto wakipata hupata kweli na wakikosa hukosa kweli. Huyo penalti zake nyingi hupiga katikati ya goli. Ribeiro, Ribeiro hamisha baya.
Mkwaju mkali sana.
Wamaliza.
Udaki hiyo.
Alikopiga naye amepiga opposite na mguu wake. Tazama ambavyo alibadilisha Djigui Diarra na alipiga chuma kweli kweli, ngumu kumeza, pigwa shuti kweli kweli.
Ameshaishia huko. Ni ngumu kutoboa.
Bado ndio bless.
Neo Maema.
Mchezaji huyu naye ameingia akitokea bench kwenye mchezo wa leo. Katika upigaji, Gaston Sirino alitokea bench, amepiga, amekosa, naye anatumia mguu wa kushoto. Neo Maema.
Penalti zake nyingi ni mawe, wanapiga kwa nguvu haswa. Sijui hii itakuwaje. Maema weka mkwaju ule juu,
Chuma ndani ya kamba, penalti ngumu kweli kweli.
Amekosa, amefunga.